Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya ukarimu na kutoa sadaka. Ukarimu na kutoa sadaka, sehemu yetu ya pili. Kuwatendea wema watu, tunatakiwa kuwatendea wema watu. Kuwatendea wema watu hawa ni kuzidi baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani unapotenda wema Allah ametuambia fadhila za wema. Anasemaje katika surati Ar-Rahman aya 60, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema tu. Waumini wenye mali ambao hutenda kulingana na kanuni hii, basi hujiweka mbali na utafutaji wa anasa za raha za kidunia. Lakini wale wenye kughafilika juu ya ukweli huu hujifanyia matumizi makubwa sana kwa ajili ya nafsi zao, lakini waelewe kuwa wanajiangamiza wenyewe pamoja na kuwa mali zao wamezichuma wenyewe. Kwa hivyo, ili kuwa watu halisi wa utoaji sadaka, basi utiifu unatakiwa kufikia ngazi ya ihsan, yani kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu. Ihsani ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Vile vile kuwa na uwezo wa kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mahali, na jambo hilo linategemea macho ya nyoyo ya moyo wetu yawe wazi. Na ili kufikia ukarimu wa kweli lazima tuwe na imani thabiti ya kutoa sadaka zetu. Kwa hakika ubakhili ni upofu wa moyo na kusahau kifo na kitakachokufuata baada ya kifo. Vile vile na kukosa shukurani kwa baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala zisizokuwa na kikomo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonya kuhusu upofu wa moyo na kutokuwa na shukurani katika surati Al-Hadid aya ya 10. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama lakum alla tunfiqu fi sabilillah, namna nini hata hamtoi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walillahi mirathu samawati wal ardhi, na ilhali urithi wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Aya hii inawakemea wale Waislamu wenye imani dhaifu, kwani utoaji wa mali katika mambo ya kheri humkaribisha mtu kwenye radhi za Allah, humkurubisha mtu kwenye radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo msiogope kufukarika kwa kutoa mali zenu katika njia ya kutaka radhi za Mola wenu. Toeni, toeni tu, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni hapa duniani na kukuongezeni ikazidi mali yenu. Aya ya 38 ya surati Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ha antum haulai tudauna litunfiqu fi sabilillah, angalieni nyinyi mnaitwa ili mtoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminkum man yabkhal, wapo miongoni mwenu wanaofanya ubakhili. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu min an nafsi, na anayefanya ubakhili basi anaifanyia ubakhili nafsi yake. Wallahu alghaniyu wa antumul fuqara, na Mwenyezi Mungu si mhitaji na nyinyi ndio wahitaji. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghairakum, na ikiwa mtageuka ataleta watu wengine badala yenu. Thumma la yakunu amsalakum, nao hawatakuwa kama nyinyi. Kwa maneno mengine, tunatakiwa tutafakar kuwa tunaishi katika ardhi yani tutakuwa tunakula riski. Tunaishi katika ardhi ya nani kwanza? Tunakula riski ya nani? Na ni mali ya nani ambayo tunazitumia? Vyote ni vya Allah. Kwa hivyo hii ni amri ya kutoa kwa ajili ya Allah. Si kama yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kitu kwetu, bali anatutakia kheri ya dunia na akhira pindi tukitekeleza amri hii. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki halisi wa mali. Ametupa amana Ya baraka zake katika hii dunia, na sisi waja wake ni kama mawakala wa kusambaza mali yake kwa wahusika. Kwa hivyo tuna majukumu kwa maskini na wenye shida, kuwahurumia na kuwasaidia viumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfano bora wa jinsi anavyowapenda viumbe vyake. Njia moja ya kuonesha shukurani kwa baraka tunazopewa na Mola wetu ni kutoa msaada na kuwa wakarimu kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutarajia huruma na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mja atoe kulingana na uwezo wake, asijikalifishe kwa kutaka kutoa zaidi hali ya kuwa uwezo wake haumruhusu. Kwa hivyo ili kuwa muumini aliyekomaa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemridhia, tunawajibika kuwasaidia waja wake wenye shida kama anavyotusaidia sisi na kututeremshia baraka zake. Na sifa ya muumini ni ukarimu kama tulivyosema, na ukarimu wa kweli ni kuwa na huruma. Bila huruma huwezi kuwa mkarimu. Uwe na huruma ya kutoa bila ya hisia na majuto na bila ya kusimulia. Anatakiwa atoe kwa furaha. Leo kuna mtu anaweza kutoa lakini anampa mtu amekunja uso, amekasirika, kama vile amemuomba, mpaka yule aliyepewa naye anajuta, kwa nini nimepokea, kwa nini nilichukua? Muumini anatakiwa awe kama maua ambayo yanatoa harufu nzuri kwa hiari yake, kwa sababu maua hayalazimishi kutoa harufu. Ukipita sehemu ya maua utasikia harufu nzuri, na kutoa nako kuna nidhamu yake. Kama ilivyo kwa swala ambayo ni nguzo ya Uislamu, ina masharti yake ambayo lazima yatekelezwe kwa unyenyekevu. Hali kadhalika zaka na sadaka navyo vinapaswa kutolewa kwa kuzingatia kanuni na nidhamu ya kutoa. Vinginevyo wale wanaotoa sadaka zao ovyo watakumbana na adhabu yao huko akhera. Kwa hivyo muumini, usipoteze sadaka yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari kuhusu nidhamu tunazotakiwa kuzichukua katika kutoa sadaka zetu. Aya ya 262 ya Surati al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha hawafuatilii vile wanavyovitoa kwa maneno na maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, hao watapata ujira mkubwa kutoka kwa Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa na hofu siku hiyo na wala hawatahuzunika. Hizo ndizo thawabu za wenye kutoa mali zao kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani baada ya kutoa mali zao hunyamaza kimya kama vile hawajafanya kitu. Aya 263 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qaulun ma'rufun wa maghfiratun, kauli njema na kusamehe, khairun min sadaqatin yatbauha adha, ni bora kuliko sadaka inayofuatishwa na udhia. Wallahu ghaniyun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha na mpole. Kwa hivyo usipoteze sadaka yako kwa kumnyanyasa uliyempa mpaka akakosa furaha na kujuta kuipokea. Aya ya 264 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu kwa maneno na maudhi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama anayetoa mali yake kwa ajili ya kuwaonesha watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala hamwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho. Famathaluhu kamathali safwan, mfano wake ni kama mfano wa jabali, alaihi turabun, ambalo juu yake kuna udongo. Fasabahu wabilun, basi ikapita mvua kubwa ikashusha udongo wote.
Fatarakahu saldan, na ikaacha patupu. La yakdiruna ala shay'in mimma kasabu, basi hawatakuwa na uwezo wa kupata chochote katika walivyovichuma. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu makafiri. Katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha njia sahihi tunazotakiwa kuzichukua katika kutoa zaka na sadaka zetu. Kwa hivyo vitendo vya hisani vinavyofanywa kwa unyanyasaji na matusi na kuwadharau maskini na kuvunja mioyo yao havina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kusimulia sadaka na wema sio tu kwamba kusababisha kupoteza thawabu zote, bali pia husababisha kuadhibika na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utafanya ihsani, utafanya vizuri, lakini ihsani yako unaiharibu. Unaiharibu hisani yako kwa matusi, unaiharibu hisani yako kwa kuwavunjia heshima uliowapa, ile sadaka yako unaiharibu kwa kuisimulia, kuitangazia. Basi si kama unaharibu ile sadaka tu, bali mpaka Mwenyezi Mungu anaghadhibika na wewe. Allah tunusuru na hilo. Rasul sallallahu alaihi wasallam amelithibitisha hilo kwa kusema watu wa aina tatu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatozungumza nao siku ya Kiyama, wala hatowatazama wala hatowasamehe, na watapata adhabu kali. Akasema mtu wa kwanza, mwenye kukokota nguo yake, yaani mwenye kuvaa nguo refu akawa anapita akikokota dunia nzima. Mtu wa aina ya pili akasema muuzaji wa bidhaa kwa kiapo cha uongo, yaani anafanya biashara yake kwa kiapo cha uongo. Na mtu wa tatu akasema ni yule anayekumba wema wake kwa ubaya, yani anafanya wema lakini anafanya na ubaya ndani yake. Hawa Mwenyezi Mungu akasema hawa hawatapata chochote siku ya Kiyama. Vile vile akasema tena, kwani wema usiokuwa na ikhlasi ndani yake ambao unafuatiwa na maudhi na unyanyasaji ni miongoni mwa dhambi kubwa ambazo mwenye kuzitenda ataadhibiwa badala ya kupata thawabu, kwa kuwa nyoyo ni mahala ambapo panapotizamwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hazitakiwi kuvunjwa, hazitakiwi kuchafuliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatizama ndani ya nyoyo za watu, hatizami vitendo bali anatizama zile nyoyo, ndani ya nyoyo za watu kuna nini. Aidha, zaka na sadaka ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrishwa zitolewe ni haki ya asili ya maskini iliyo mikononi mwa matajiri. Kwa hivyo mtu asiringe au kujigamba kwa utajiri alionao na kuwadharau wale wasiokuwa nacho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumfanya tajiri akawa maskini na maskini akawa tajiri. Kwa Allah hakuna kubwa wala hakuna kisichowezekana. Na njia ya kufikia wema Allah Subhanahu wa Ta'ala anaueleza katika surati Ali Imrani aya ya 92, anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtaweza kuufikia wema mpaka mtoe katika vile vizuri katika vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay'in, na chochote mnachokitoa, fa inna Allaha bihi alim, kwa hakika Mwenyezi Mungu anakijua. Kwa hivyo kile kizuri ambacho wewe unakipenda ndio umpe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanatoa vile vibaya ambavyo wao wenyewe wakipewa havipendi, ndio wanampa Mwenyezi Mungu. Kwani kutoa katika vile unavyovipenda ni tabia tunayotakiwa kuichunga katika sadaka zetu, kwa sababu umuhimu katika suala hili unaonyesha kiwango cha upendo alionao mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa tutoe katika vile tunavyovipenda zaidi, ambavyo hata sisi wenyewe tukipewa basi tunavifurahia. Kwa namna hiyo tunaweza kusonga mbele katika njia itakayoifanya sadaka iwe imekamilika. Kitoa kibaya, Mungu hataki kibaya. Inna Allaha jamilu yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri naye apenda vizuri. Aya 267 ya Surat al-Baqara, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, anfiku min tayyibati ma kasabtum, Toeni katika vile vizuri mlivyovichuma. Wa mimma akhrajna lakum minal ardhi, na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Yani hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia mazao. Mtu hatakiwi kutoa vile vilivyokwisha haribika au vile ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu. Watu wengi wako wana tabia hizo, wanatoa vitu ambavyo havifai tena kwa matumizi ya binadamu, na hali ya kuwa anajua kama hichi hakifai kwa matumizi ya binadamu, lakini anafanya jeuri na dharau kwa sababu anajua yule nitakayempa madamu ana shida atapokea tu. Ndiyo atapokea akiwa na shida, lakini ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa hayuko radhi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiharibu sadaka zetu, tutoe kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waangalie maskini, wasaidie, watafute watoto mayatima wamejaa tele, wana shida, wana dhiki, wana tabu, wasaidie. Na kama hujui walipo, basi wapo watu ambao wapo wanawajua. Ongea na watu ambao wanafahamiana na hao watu, watakusaidia wewe ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na mali yako ipate kuongezeka, ili upate kheri nyingi, upate kheri za dunia na kheri za akhera vile vile. Ndugu yangu katika imani, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kuwa na ukarimu na kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.